Jeshi la polisi mkoani Iringa linamshikilia Amani Martin maarufu kama Kasisi ambaye ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Nzii kwa kosa la kumlawiti mwanaye mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10 baada ya kuachiwa mtoto huyo na mama yake mzazi wakiwa shambani. Hata hivyo, baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi, mtuhumiwa alisema alipitiwa na shetani hadi kutekeleza unyama huo kwa mtoto huyo.
Tarehe 28 mwezi wa tatu majira ya saa 7 maeneo ya Nzihi, kata ya Nzihi, hii tarafa ya Kalenga, wilaya na mkoa wa Iringa, kuna mtu mmoja ambaye alitoa taarifa ambaye alitambulishwa kwa jina la Margaret Kaguo. Huyu ana miaka 29, ni mkulima na mkazi wa Nzihi, ambaye alitoa taarifa ya kugundua kulawitiwa kwa mtoto wake ambaye jina tumelihifadhi, mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10, ambaye mtoto huyu kwa taarifa za huyu mama yake mzazi alitoa taarifa kwamba huyu mtoto amelawitiwa na baba yake mzazi ambaye anajulikana kwa jina la Amani Martin almaarufu kama Kasisi. Huyu ana miaka 47, mkulima na mkazi wa Nzihi, na kumsababisha mtoto huyu maumivu makali katika sehemu zake za haja kubwa. Yule ambaye alitumia mtuhumiwa kumlawiti huyu mtoto ni kwamba walikuwa shambani na mama katika shughuli za kilimo. Baada ya hapo mama akaenda kukusanya kuni, lakini mwanya huo huyu mtuhumiwa aliutumia akamchukua mtoto na kumfanyia kitendo cha kikatili. Lakini pamoja na kumhoji hatujabaini kiini, kwa tunaendelea kumhoji, lakini tunaandaa taratibu za kumfikisha mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Maelezo yake ni kwamba shetani alimpitia, ndio lugha anayotumia, lakini bado tunaendelea na mahojiano kukamilisha upelelezi. Yawezekana vyote, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mtu ana imani za kishirikina, anaambiwa lawiti au baka mtoto, tena mtoto wako mwenyewe au ndugu, hiyo inatokea. Sasa bado hajatupa ule ufafanuzi wa ziada, lakini inasemekana kwamba baba yake na huyu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Yawezekana labda akawa kwenye mlolongo huo huo, kwa hiyo tunazidi kufanya ufuatiliaji.
Baba wa mtuhumiwa.
Baba mtuhumiwa
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba amekiri amefanya.
amekiri amefanya na ushahidi uko wazi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.